Ujumbe wako na mimi nitasoma. Kumbuka pia liko swali la siku. Sasa hii itakushangaza. Najua unaweza ukawa unaogopa nyoka, lakini hii itakushangaza kidogo. Shidiku Nzoya, huyu ni mkazi wa kijiji cha Mwagimagi, kata ya Nyanguku, halmashauri ya manispaa Geita, ameshangaza wengi kwa kufuga nyoka anazozitumia katika kazi yake ya sanaa ya ngoma za asili, shughuli ambayo inayomsaidia kujiingizia kipato. Tupate taarifa zaidi na Edgar Rwenduru kutoka Geita.
Ingawa kazi hiyo huwastaajabisha wengi, lakini kwa Shidiku ndio uhalisia wa maisha yake na chanzo kikuu cha kipato kinachosaidia kuziendesha familia zake mbili zenye jumla ya watoto 9, ambapo amebainisha kuwa sanaa hiyo aliirithi kutoka kwa marehemu baba yake.
Kwa hiyo kusema ukweli, hii kazi tangu mwaka 2002 nikiwa nasoma darasa la 3 nimeianza, nikafundishwa na mzee mambo ya kucheza ngoma na kushika nyoka pamoja na fisi. Mpaka saa hizi ninavyosema mzee ameshatangulia, nimebaki mimi. Kuanzia mwaka 2017 mzee alifariki, mimi nipo kama mtoto wake, lakini bado naendeleza haya mambo aliyonifundisha. Manufaa nimeyaona, maana nimekuwa nikiitwa sehemu mbalimbali, naenda kutumbuiza, napewa kaposho na kuja kujipatia mahitaji ya hapa nyumbani kwangu.
Shidiku amesema anaishi na nyoka 9 pamoja na fisi mmoja, viumbe ambavyo hulazimika kuwatunza kwa muda wote ndani ya nyumba anayoishi. Hata hivyo, pamoja na kuzoea nao, bado anakumbana na changamoto ya gharama za matumizi kama chakula kwa ajili ya viumbe hao.
Sana sana shida ambapo huwa naipatia ni kwenye fisi, ila kwenye nyoka kwenyewe ni afadhali kwa sababu chakula chao ni cha gharama kidogo. Kama sasa hivi nina aina ya nyoka weusi hawa wanaoitwa kobra, wao chakula chao kikuu ni mayai. Sasa mayai ni ya gharama kidogo, ambao huwa nawapa kwa kila wiki. Kila nyoka unampatia mayai 5. Kwa hiyo huwa kidogo nimefuga kuku ambao huwa kidogo na wanyang'anya tu mayai na wapatia wanakula kila baada ya wiki.
Kitu ambacho kilinivutia ni raha, yani nikahisi kwamba kuna raha, na kweli ipo raha. Kwanza kucheza nikawa ninajua, na kupiga ngoma nikawa najua, kushika nyoka, kushika fisi nikawa najua kupitia huyu kaka kutufundisha.
Walikuwa wanafanya vitu vingi, mwingine mnamkuta anacheza labda na nyoka mkubwa amemweka shingoni, anamwachia anaenda, anamwamulisha rudi, anamwamulisha kurudi, anarudi. Wengine anajaribu hata kujichoma, hata kisu kinapinda, mwingine anajaribu kurushwa hata mshale unaenda ambavyo sivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunafurahia sana.
Mary Nehemia ni afisa utamaduni manispaa ya Geita, amesema serikali inavipa kipaumbele vikundi vya ngoma za asili katika shughuli mbalimbali za kiserikali, huku akibainisha utaratibu unaotumika kwa mtu au vikundi kumiliki nyara za serikali kama wanyama wanaotumika kwenye ngoma zao za asili.
Okay, kwa upande wa vibali, wanaohusika kutoa vibali vya kutumia nyara za serikali na maliasili ni idara ya maliasili na utalii. Yeah, ndo wanafanya, ndo wanatoa vibali hivi. Sisi tunamsajili kupitia Baraza la Sanaa la Taifa na anapata cheti chake. Baada ya hapo tunakuwa tunamtumia kwenye maevent yetu tofauti tofauti, pamoja na kuwapa maelekezo na maadili ya sanaa, maadili ya wasanii kwa ujumla tunawapatia, ndio jukumu letu sisi.
Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Edgar Rwenduru wa EATV.
Shukran sana Edgar Rwenduru kwa taarifa hiyo. Na wahenga hawaamini macho yao, walisema usimchezee chatu. Sasa.